Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Festo Dugange ametoa maagizo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino ifikapo tarehe 30 Disemba zahanati zote ziwe zimekamilika ili ziweze kutoa huduma kwa wananchi. Dugange ametoa maagizo hayo leo Disemba 6 mwaka 2022 katika halmashauri ya Chamwino mkoani Dodoma, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kikazi ya kukagua miradi ya maendeleo.
Tumekaa muda mrefu sana na fedha zaidi ya mwaka. Sasa hiyo ni changamoto kubwa, kama tunaweza tukakaa na milioni 50 ya zahanati kwa zaidi ya miezi 12 hatujakamilisha. Nafikiri tunahitaji kujitathmini hapo na kuchukua hatua. Wananchi wanasubiri huduma hizo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha. Sisi kazi yetu ni kutekeleza, kuhakikisha kwamba miradi imekamilika na wananchi wanaanza kupata hizo huduma. Kwa ni kuombe mkurugenzi, so tutapita moja ya zahanati hapa, tutakapofika kule mtaniambia mmejipangaje ili kuhakikisha mapema iwezekanavyo ifikapo labda 30 Disemba hizo zahanati ziwe zimekamilika ili ziweze kuanza kutoa huduma za afya kama inavyotarajiwa. Lakini kuhusiana na suala la miundombinu ya huduma za afya kwa ujumla wake, tuandae kwenye mpango wetu wa mapato ya ndani ya kutambua maboma ya kimkakati kwenye zahanati zile ambazo wananchi wamejenga, lakini tunaona kabisa kijiji hichi kuna population kubwa, kuna hitaji mkubwa, lakini umbali kutoka ilipo zahanati ya jirani zaidi na kijiji kilipo ni mkubwa, kupeleka kipaumbele cha fedha za ukamilishaji wa maboma ya zahanati ni muhimu sana. Wananchi wetu wamechangishwa sana huko nyuma, wamejenga maboma mengi na hayajakamilika. Matokeo yake kama hatutakamilisha, wanaona kama serikali haijawaunga mkono. Lakini maelekezo ya serikali ni kwamba lazima serikali tuhakikishe tunaunga mkono nguvu za wananchi. Nikuombe mkurugenzi muainishe maboma ya kimkakati na kila mwaka wa fedha mnatenga kama ni mawili kuhakikisha yanakamilishwa ili yaweze kuanza kutoa huduma za afya.
Tuna mambo mawili matatu ya kufanya. Moja, tumeona maabara yetu haina microscope, haina darubini. Na eneo hili ni umbali mrefu kidogo kufika kwenye vituo vingine. Na wananchi wa Manchali B wamesubiri sana zahanati hii kwa zaidi ya miaka 12. Tangu mwaka 2010 wameanza kuchangishana mapato ya ndani, lakini rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta milioni 50, tumekamilisha ujenzi wa zahanati hii. Kwa hiyo ni waombe tuhakikishe kwanza tunakamilisha vifaa tiba kwenye jengo hilo la maabara na hususan microscope. Pate microscope hapo kwa ajili ya vipimo mbalimbali ambavyo ni muhimu sana kwa ngazi ya zahanati, na tumekubaliana ifikapo tarehe 30 mwezi huu wa 12 tutakuwa mmeshanunua microscope na itaanza kutoa huduma hizo. Kwa hiyo hilo naomba tulitekeleze, na sisi tutapita kujiridhisha, RMO au sisi TAMISEMI tutapita kujiridhisha, lakini na uhakika mtatekeleza kwa sababu liko ndani ya uwezo wenu. Lakini pili, swala la dawa, tumeona dawa bado hazitoshi, tuna dawa chache sana, na ili wananchi waone matunda ya hii zahanati lazima wapate dawa, na serikali ishaelekeza kwamba zahanati zetu lazima ziwe na dawa muhimu zile 141 zote, ili wananchi wakija hapa wasiandikiwe kwenda kununua dawa nje ya vituo vyetu. Kinyume chake wananchi hawataona faida ya haya majengo, lakini wataendelea kulalamika kwamba hawapati huduma nzuri za afya. Kwa hiyo mkurugenzi na timu yako, fanyeni review nzuri ya dawa hapa ili tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanapata dawa zote muhimu na waweze kufurahia huduma za afya ambazo wamezisubiri kwa muda mrefu. Lakini kwa ujumla changamoto ya maji tumeiona. Mkurugenzi, mwangalie uwezekano wa kupata hata tenki kwa ajili ya kuhifadhi maji. Maji haya yanatoka, lakini mara nyingine yanakatika. Sasa akikatika, huduma za afya bila maji ni hatari. Lazima tuhakikishe wanapata huduma ya maji ya uhakika. Kwa hiyo na tenki angalau la lita 5,000 na kuendelea itatusaidia sana kuboresha huduma ya maji. Lakini swala la wajawazito kupata huduma hapa, tumepata takwimu za wajawazito kupata huduma za kliniki zaidi ya 300 kwa kipindi cha miezi hii minne, lakini hakuna mjamzito hata mmoja ambaye amejifungua hapa.
Na sababu ni kwamba hawana sterilizer ya kutakasia vile vifaa na vyombo kwa ajili ya huduma ya uzazi. Na hilo liko ndani ya uwezo wenu mkurugenzi. Naamini mnaweza mkakaa mkaona namna ya kufanya ili tuwe na uhakika kwamba chumba cha kujifungulia kimekamilika. Wajawazito ambao wana sifa ya kujifungua kwa maana ya sababu za kitaalamu wanaweza kujifungua kwenye zahanati, wajifungue hapa, wasielekezwe kwenda Uhuru au kwenda vituo vingine vya mbali, ili tuweze kuwapunguzia gharama, lakini tuokoe maisha yao, kwa sababu mara nyingi tunapowaambia waende vituo vya mbali, hapa katikati kuna mambo mengi yanatokea. Wanafika wamechelewa kwenye vituo, wanajifungua watoto wakiwa wamechoka, na mara nyingine tunawapoteza wajawazito lakini na watoto. Kwa haya mambo yakifanyika, naamini zahanati hii ya Manchali B itakuwa imekidhi matarajio ya wananchi, lakini pia tutaboresha huduma za afya kwa ujumla.
Maelekezo yako tumeyapokea na tutayafanyia kazi na kuyatekeleza kwa wakati. Nashukuru sana.
Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa, kama tulivyokupata taarifa awali kwamba kwa mwaka wa fedha uliopita kama mkoa tulipata jumla ya takribani bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya uendelezaji wa zahanati zaidi ya 26 ndani ya mkoa wetu wa Dodoma, na hii ikiwa ni mojawapo. Na huu ni mradi uliokuwa kiporo ambao maelekezo yake ambayo yalitolewa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi wa Disemba miradi yote imekamilika ambayo ilikuwa ni viporo. Tunashukuru kwa Manchali hapa ameshakamilisha na ameanza kutoa huduma. Na pia labda kwa mwaka huu wa fedha tulionao, tuna jumla ya milioni 550 kwa ajili ya uendelezaji wa zahanati 11 kukamilisha maboma, na Chamwino wana zahanati 2, jumla ya milioni 100 ambazo wameshapokea. Kwa hiyo pia ni jitihada kuendelea kusogeza huduma karibu na wananchi. Na pia kwenye bajeti ya mwaka huu wana milioni 50 kwa ajili ya vifaa tiba ambavyo vinakuja kwenye zahanati hii. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kwa jitihada zao wameanza kujiongeza kutafuta vitu vya kuanzia wakati wakisubiri hivyo vifaa tiba viweze kuwekwa hapo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hizo jitihada ya serikali ambayo inazifanya, na tunaamini sisi mkoa pamoja na wenzetu wa halmashauri tutaendelea kushirikiana ili kuhakikisha kwamba miradi inakamilika na inaanza kutoa huduma kadri ambavyo ilitegemewa. Na mkoa pamoja nao tuko jirani, tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tunakuahidi ukija awamu nyingine utakuta hali imeshafika mbali, na hata zile zahanati ambazo hazijakamilika, agizo lilopo ni kwamba tarehe 30 ziwe zimekamilika, na wanajua hilo agizo lishatolewa. Nashukuru agizo la Mheshimiwa mkuu wa mkoa limeendana pia na agizo lililotoa kama ofisi ya Rais TAMISEMI, ni tarehe hizo hizo. Kwa hiyo tunakuahidi katika kipindi hiki tutahakikisha kwamba litokee kama ambavyo umeagiza.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.